Is mine. He's mine. He's mine forevermore.
Jesus is mine,
Kuamuru ishara na maajabu katika jukwaa la uamsho.
Jesus is mine. He's mine. He's mine forevermore.
Unaweza ukaandika kuamuru ishara na maajabu kupitia jukwaa la uamsho, kupitia jukwaa la uamsho. Uamsho ni mtembeo wa Roho Mtakatifu katikati ya watu wa Mungu. Uamsho, tunaposema uamsho tunamaanisha ni mtembeo wa Roho Mtakatifu katikati ya watu wa Mungu, kwa sababu ni Mungu pamoja na wanadamu, sio Mungu alafu mwanadamu. Ndio maana Yesu akaitwa Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Mungu hakuumba mwanadamu aweze kutembea peke yake. Mwanadamu ameumbwa ili aweze kukamilisha kila kitu anachokifanya akiwa na Mungu. Kwa hiyo uamsho ni mtembeo wa Roho Mtakatifu katikati ya watu wa Mungu. Ni wakati wa Mungu kutembelea, ama ni wakati wa Mungu wa kuwatembelea watu wake na kuleta furaha, kwa sababu kila mtembeleo wa Mungu katika maisha ya watu wake, kuna msemo wa Waswahili unasema, mgeni njoo mwenyeji afanyaje? Apone. Sasa ni wakati wa Mungu kutembelea watu wake na kuleta furaha, kwa sababu kinacholeta furaha katika maisha ya mwanadamu sio pesa, sio kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari zuri. Naweza ukawa na nyumba nzuri lakini usiwe na furaha. Naweza ukawa na pesa lakini usiwe na furaha. Kinacholeta furaha isiyokwisha katika maisha ya mwanadamu ni mtembeo au mtembeleo wa Mungu ama ujio wa Mungu kwa watu wake. Pia ni jukwaa la kurejeshewa vilivyopotea, na ndio maana siku ya leo ibada yetu ni ibada ya kurejeshewa, na kwamba kila ambacho kimepotea kinakwenda kurudi mara mia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni jukwaa la kurejeshewa vilivyopotea. Kitabu cha Joeli 2:25 nasema Mungu atarejesha miaka iliyoliwa. Wote tunaweza kujua kwamba mtu anaweza kukurejeshea pesa ama anaweza kukurejeshea mali alizokuibia ama zilizopotea, lakini kipekee ni Mungu ndiye anayeweza kurejesha miaka iliyoliwa. Sema ni Mungu pekee anayeweza kurejesha miaka iliyoliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na urejesho huu utawezekana tu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Joel 2:28 Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia kwenye mstari ule wa 25, nafikiri tuanzie pale. Anasema nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimili jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua kwamba mimi ni katikati yenu, katikati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Huo mstari wa 20 anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaona kwamba urejesho huu unakwenda kufanyika kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini. Ili urejesho wa vilivyopotea katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya mwamini uweze kupatikana, inategemea ni kwa kiwango gani Roho Mtakatifu ameingia kazini.
Na ndio maana tunaona kwamba uamsho ni mtembeo wa Roho Mtakatifu katikati ya watu wa Mungu kwa ajili ya kurestore, kwa ajili ya kurejesha na kusababisha furaha, kwa sababu hakuna restoration, hakuna urejesho kama hakuna force, kama hakuna Roho Mtakatifu kazini. Roho Mtakatifu anapokuwa kazini, na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu na jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, akaenda huko na huko akitenda kazi njema, akaenda huko na huko akitenda kazi njema, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kila utendaji wowote katika maisha ya mtu ambao unatokana na Mungu unasababishwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu. Kama hakuna Roho Mtakatifu kazini, kuna vitu utakaovione, utakaoone mkono wa Mungu ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anayeweza kuwa mshiriki wa nguvu za Roho Mtakatifu katikati ya wakati wa uamsho pasipokuwa na toba ya kweli. Ili Mungu aweze kumwaga Roho wake, ili Mungu aweze kuachilia Roho wake kazini, utendaji wake inategemea ama inategemeana na toba ya kweli katikati ya watu wake. Naomba unisomee kitabu cha Mithali 1:23. Hakuna urejesho pasipo Roho Mtakatifu, na hakuna Roho Mtakatifu bila toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uamsho pasipokuwa na toba ya kweli. Wakati mwingine kikwazo kikubwa cha Mungu kufanya kazi katika maisha ya watu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo kikubwa cha Roho Mtakatifu kufanya kazi katika maisha ya watu wa Mungu ni dhambi. Dhambi ni kikwazo. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aweze kuachiliwa kwa ajili ya kuleta furaha, kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha yetu, inategemea na toba ya kweli. Naomba wote fungue hicho kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 23, anasemaje?
Neno la Mungu linasema, geukeni kwa ajili.
Naomba iwe ni kwa sauti kwa sababu kuna watu wengine hawana Biblia huko kanisani. Sasa ni muhimu tuwasaidie ili waweze kusikia.
Amen. Nasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu, nitawamwagia roho yangu,
Tazama nitafanyaje? Baada ya kufanyaje? Baada ya kufanyaje? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie Roho Mtakatifu hawezi kumwagwa kwetu katika nyakati za uamsho bila kugeuka. Hitaji kuu la Roho Mtakatifu kuachiliwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni custodian wa mabadiliko kwetu, ni wakala wa kimungu anayeleta furaha, anayeleta ukombozi, anayeleta uponyaji. Ili huyu Roho Mtakatifu aweze kuachiliwa, kuruhusika. Tunasomewa hapa, anasema geukeni. Fanyaje jamani? Kugeuka maana yake ni nini? Kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Na baada ya kugeuka anasema nitafanyaje?
nitawamwagia roho yangu
Nitawamwagia Roho wangu
na kuwajulisheni maneno yangu.
na kuwajulisheni maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Luka 5 pia 37 na 38 anasema geukeni nami nitawamwagia Roho wangu. Kumbuka tulikotokea. Joeli 2:28 anasema nitamwaga Roho wangu juu ya nini? Ya wote wenye nini? Wote wenye mwili. Sasa angalia requirement ya Roho Mtakatifu kumwagwa ni kugeuka, ni kubadilika. Roho Mtakatifu hawezi kushuka mahali pachafu. Sema wote. Sema tena. Sema tena. Ni maneno ya Mchungaji Gideon. Baada ya kugeuka ndio Roho Mtakatifu anashuka. Mtu anakuja anakuambia mchungaji, mchungaji, sijajaza Roho Mtakatifu, natamani kujaa Roho, lakini ni mbea. Bwana Yesu asifiwe. Msengenyaji sio Roho Mtakatifu, atakuwa ni roho mleta umbea. Watu wengi wana roho nyingine, hatuna Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu, hakuna badiliko lolote katika maisha. Tunakuwa wahudhuriaji wa makanisa, tumekuwa ni watu wanaotafuta Mungu kwa bidii, lakini kuna mahali kuna tatizo. Hatujakubali kufanyaje? Kugeuka. Hatujakubali kugeuka. Hebu tuendelee kitabu cha Luka 5:37 38 anasemaje?
Neno la Mungu linasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya
Yes. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya
katika kiriba
Kikuukuu.
Na kama akitia, ile divai mpya, itapasua vile viriba.
Na kama akitia ile divai mpya Itapasua vile viriba. Hakuna mtu anayetia divai mpya kwenye kiriba kikuukuu, bali watu hutia divai kwenye nini? Manake ukitia divai mpya kwenye kiriba kikuukuu, ile divai itafanyaje? Itamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma kwa 38?
Neno la Mungu linaendelea nasema, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika.
Ehe. Divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Huwezi kupokea Roho Mtakatifu na katika mavazi ya kale. Mwambie mwenzako, huwezi kumpokea Roho Mtakatifu na mavazi ya kale. Hebu angalia usoni, mwambie tena, huwezi kupokea Roho Mtakatifu na mavazi ya zamani. Sikize tena imwingie vizuri. Mwambie huwezi kupokea Roho Mtakatifu na mavazi ya kale. Kuna mtu hataki kumwambia mwenzake, ukiona huyo ujue ndio mwenye mavazi ya kale. Hebu mtikise, hebu mshike, mwambie unanisikia vizuri, au mwambie Kimeru komi ita. Watu wanasema Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, mwambie huwezi kupokea mafuta ya Roho Mtakatifu na mavazi ya kale. Unahitaji mavazi mapya. Unahitaji mavazi mapya. Mavazi mapya hapa ni manake ni maisha mapya. Haleluya. Maisha. Tikise mwenzako, mwambie unahitaji maisha mapya ili uweze kupokea divai mpya, ili uweze kupokea Roho wa Bwana. Ni wakati wa kupasua mavazi ya zamani jamani. Ni wakati wa kuondoa mavazi ya kale. Wakati Bartimayo alipoitwa na Yesu kupokea muujiza wa uponyaji, kufunguliwa macho, Biblia inasema aliyatupa mavazi. Haleluya. Alifanyaje? Akaenda kwa nani? Kuna watu wengi leo hawajatupa nini? Wamekuja kwa Yesu na nini? Wamekuja kwa Yesu na nini? Wamekuja kwa Yesu na nini? Mavazi ya zamani. Wamekuja na umbea. Ndio maana ishangazi kuona kanisani watu ni nini? Kwanza ibada ishe mpaka imalizike, unamsema mtu hivi amevaaje? Amevaa kachumbari. Amevaa nani? Hata mimi mwenyewe unanisengenya, angevaa hivi, amevaa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekuja kwa Yesu na nini? Na mavazi ya zamani. Wacha nikwambie ukweli, kila anayekuja, kila unayemuona amevaa anachokipenda. Hiyo amevaa kachumbari ndio alifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako shughulikia na yako. Yangu hayakuhusu. Mwambie tena. Wengine hawajui hata siku waliozaliwa. Unataka kushughulika na siku za watu. Mwambie mwenzako shindwa kwa jina la Yesu. Oh, mume wake ni mfupi kamili kimo, yeye ni mrefu, inakuhusu nini? Ndio mwenyewe kapenda hapo, ndio kafia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tupa mavazi ya zamani.